Dr. Kumbuka naye yuko hapa. Blaza, mambo vipi kwani?
Mambo kama mgambo kasoro kilungu kabisa.
Shwari. Bwana mimi sogea hapa bwana.
Njoo njoo msanii wangu, njoo msanii wangu, njoo njoo njoo.
Sawa sawa. Harakati vipi?
Harakati ziko poa, mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Sawa.
Kama mnavyoona vijana wanashakalika, vijana wanafanya kazi ambayo inaonekana.
Sawa sawa. Kwanza kwa mara ya kwanza kabisa umewapokeaje Misso Misondo ambao wamekuja kwa kasi kweli kweli na ile miondoko yao?
Kwanza hiki ni kitu cha tofauti, watu wajipange. Mimi nawaambia ukweli, kitu cha tofauti, watu wajipange kwa sababu ukiangalia upigaji na staili ambayo Misondo anaitumia, hata kama mtu ambaye ufagilii mziki utajifanya tu usipotingisha mabega kinafiki, wala utingishe macho basi kinafiki pia. Unaona, utashindwa kufanya hivi lakini macho ndio utafanya hivi. Sababu jinsi ile miondoko inavyopigwa. Mule ndani unampata kila kitu. Unapata ngoma ya asili, mule ndani unapata mziki wa sasa, unapata singeli yenyewe, singeli ladha, singeli michano. Yaani kila kitu kiko mule ndani. Mpaka singeli vanga liko mule ndani. Kwa utakosaje tena kushangilia mziki mzuri kama ambao wa Misso?
Mwanzoni wakati walianza kutrend kwenye TikTok, wengi waliwapuuza kusema hili ni kundi gani ambalo limekuja na fujo kama hizi kwenye mziki. Wewe ulionaje watu ambao walikuwa wanawapuuza mwanzoni kabisa wakati wanaanza kutrend na lile vumbi lao, mavazi yao?
Ndio hao hao leo wanawapongeza. Ukitaka kujua binadamu sisi wanafiki. Binadamu sisi tuna roho kubwa. Unaona vizuri, ukiwa una kitu anakusupport. Ukipata tu kitu anaanza kukakashifu. Ndio ujue binadamu tulivyo. Kwa hilo jilo kwa umbile kitu cha kawaida, kwa sababu ndio maisha. Maisha bila kunafikiana hatuwezi kwenda. Lakini Mungu huyu hapa ameongea na ameonyesha kitu kikubwa kwake akiwa kama Misondo kutoka kilomita 603 mpaka hapa kaija. Watu kafatwa, kaambiwa njoo hapa, njoo onyesha Tanzania kile ambacho umekiona na style. Lakini kile kitu kingine ambacho mimi naamini kazi ya Misondo nzuri kulingana na wale ambao madansa wake walivyokuwa kwa wazuri, kwamba wao wanampa vibe, yeye anawapa vibe na wao wanampa vibe, kwa wanapeana kwa kitu. Kwa ni kitu kizuri kwa upande wangu, nasema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, watu wajipange. Mtoto huyo hapa.
Misso mwenyewe ni aje?
Ya fresh vipi?
Bwana, hongera sana.
Ya unyama sana sasa.
Kwamba umejipanga kweli kweli, tunaona kazi yako inaonekana. Hebu
Waambie hamna DJ yoyote sasa hivi hapa Dar es Salaam anaingia wewe kwa maokoto wala anakuweza. Ma DJ wote wamesinyaa kama wa saa 4.
Alibisi huko?
Jinani sasa alibibi kupiga miruzi kama anafuga mbwa tufanisha na huyu. Api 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 api. Api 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 apiga miruzi. Sasa hivi ndo DJ mjini baba.
Kwa soko hawana tena.
Nakwambiaje bwana, subiri Christmas akapiga kwa Wachaga bwana. Habari ya mjini huyu hapa bwana. Tuache bwana kidogo bwana. Usitafike tukaribia siku bwana, aende Christmas. Habari ya mjini huyu hapa Misso Misondo. Ndio habari ya mjini. Una kingine ndugu yangu? Misso huyu hapa. Nimewacheni kijana huyu hapa mzungumze naye, kijana ana maokoto yote, kazi ziko booking mpaka mwezi wa 5 mwakani. Mambo hayo hapo. Twende kazi.
imekuwaje ukachukua lile kundi ukaamua kabisa ndo uwe nalo?
Unajua sisi tunafanya mziki wa visingeli, lakini pia kama kuna mziki wa asili. Kwa hata wale style ya kudensi ni vitu ambavyo vinaendana na mziki ambao mimi naufanya. Yeah.
Wewe ulikuwa kwanza kuwaona au ndo wao wenyewe walikuona?
Yaani tulionana. Yeah.
Ulipenda nini kikubwa hasa kwenye lile kundi?
Yaani style yao kwanza style yao mavazi. Yeah, mavazi yao jinsi, yani zile sare ambazo wanazitumia katika kudansi, lakini pia style yao mziki ambao wanacheza, yani ni vinaendana kabisa na mziki ambao mimi naufanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanana. Yeah.
Sasa, wengi wanakuona kama umekuja na mashindano kweli kweli na ile kundi lako la Misondo.
Mashindano na nani?
Umekuja kuzima makundi yote ambayo yanafanya harakati kama hizi za muziki.
Hamna, kila mmoja ata play part yake na kila mmoja atafanya kile ambacho anaona kinastahili kukifanya. Yeah.
Umegundua nini wewe kama DJ? Umegundua nini kwa ma DJ wenzako, labda wapi wanafeli?
Hamna sehemu kwa ma DJ wenzangu wengine, hamna DJ ambao anafeli. Unajua kila mtu anafanya kile kitu ambacho kina yani anachokiona hiki nikiwa nafanya nitakuwa na play fresh nini nafanya poa. Kwa kila mmoja atakuwa anakifanya kile kitu ambacho ana uwezo nacho na anafikiria kukifanya. Yeah.
Misso, wewe ni mtu wa Mtwara bwana. Watu wa Mtwara umewaachaje kule? Maana watu wengi comment nyingi wanasema bwana, oh, sasa jamaa anatoka kule anakuja town tena. Watu wa Mtwara umewaachaje ndugu yangu?
Ya, watu wa Mtwara sijawaacha kwa kweli. Sijawaacha.
Kwa kwamba tulikuwa unapiga huku na huku au vipi?
Kule show kusini napiga daily, na juzi tu nilikuwepo weekend nilikuwepo kule nimefanya show. Kwa sababu sasa hivi kifupi tumeboresha, na maana huduma zitapatikana kwa mikoa yote. Kusini, yani mikoa yote in short itakuwa napata huduma ya Misso Misondo.
Lakini kwa sasa hadhi yako imepanda. Sasa vipi utaweza kumaintain kwamba ushuke tena kule upige zile, maana za kwetu zile tunazijua kule bwana.
Napiga na ndo mimi muziki wangu ambao huo ndo muziki ambao umenifanya mimi nifike hapa, na wale ndo wamenipush kwa namna moja ama nyingine mpaka mimi nafika hapa. Kwa hiyo huo ndo muziki wangu ambao na ufanya na nitaendelea kuufanya mwanzo mwisho, kwa sababu hata hawa pia ambao, kwa sababu najua nimeongeza fan base kubwa ya mashabiki, na maana hata hawa pia mashabiki wa sasa, na maana wamekubali kupitia muziki ambao nilikuwa naufanya kule. Sawa. Kwa hiyo maana siwezi kuchange kwenda kwenye muziki mwingine, na siwezi labda kusema labda kwa sababu ni sasa hivi niko juu, jina limekuwa zaidi, nikawa na bwana hapana, show kama kawaida nitakuwa nafanya.
Na Misso Misondo ndo jina lako halisi au jina la kazi?
Jina la kazi.
Jina lako halisi nani mzee?
Siwezi kulitamka kwa sasa. Yaani libaki hilo tu Misso Misondo.
Na misondo imetokana na nini sasa? Maana tunajua misondo bwana ndo zile ngoma fulani za kule, watu labda kama wadada akiwa wanatoka kwenye unyago na shughuli za hapa na pale. Ndo hivyo hivyo ama kuna kitu kingine?
Yaani kuna msondo ni kweli, kuna aina wenyewe tunaita unyago kwa kwetu kule. Ndio ya wadada wanawekwa vimwali, wanawekwa ndani siku kwa siku wanatolewa. Lakini pia misondo ukisikizaga biti zangu kuna ile mikito ambayo inapiga kwa chini kama ngoma ngoma hivi. Ile pale tunaita misondo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya show, nilikuwa napiga vibe, napenda sana kuipiga ile. Kwa hiyo hata wale raia ambao wanafurahia sana muziki wangu, ambao wananifuatilia kwenye show zangu, huyu mtu unapiga sana misondo. Unajua ile. Kwa hiyo ndo miso ikawa Misso Misondo.
Kuna ile biti ya hani tunasikia sauti ya kiume pale bwana. Ni sauti ya nani ile, ya kwako mwenyewe au ilikuwaje?
Ile sauti ya mwanangu tu mmoja hivi, kijana wangu wa kazi. Ambaye nilikuwaga na idea hivi, namvuta, nasimama kwenye mic tunafanya.
Unahisi wewe kwa sasa hivi ndo DJ mkubwa sana wa Singeli hapa Tanzania?
Hapana. Hapana.
Tunaona umekuja upepo hivi, mambo yanaenda vizuri sasa hivi.
Ndio, ila unajua ukubwa sio kazi yangu mimi kujiweka sehemu kubwa au kujiweka katika nafasi kubwa. Ina maana watu wa pembeni ambao wanafuatilia muziki ndio wana jukumu la mimi kuniweka sehemu ya mtu mkubwa au kuto kuniweka sehemu ya mtu mkubwa.
Tumeona kwa mara ya kwanza kabisa Rayvanny ameamua kufanya kazi na nyinyi. Ngoma inaitwa Kitu Kizito, tayari kabisa nyimbo imeshatoka ama video imeshatoka. Labda kabla Rayvanny hajawa approach kwa, yani aliwafuata nyinyi ili afanye na nyinyi kazi, labda msanii gani ambaye alikuwa wa kwanza kuwafuata nyinyi?
Wasanii wako wengi tu. Wengi ambao walikuwa wametufuata.
Sauti kidogo.
Wasanii ni wengi waliotufuata, wengi sana. Ila unajua kikubwa ni utayari wa mtu. Kuna mwingine mnafanya maelewano ni kila kitu fresh, alafu anakupa promise nikishakuwa tayari nitakurudia. Ila utayari wa mtu naye kwa sababu alikuwa full, kwa hiyo ndio maana amekuwa mapema sana, amekuwa ya kwanza kufanya kazi na sisi.
Rayvanny alikuja akajikamilisha kabisa.
Na alikuwa tayari. Na maana kwa sababu kwanza muda ambao si tume, yani muda ambaye alikuwa tayari kuachia ile ngoma na ule muda ambao hata sisi pia tulikuwa tupo, yani sisi tupo attention. Kwamba akitokea mtu tunaua. Kwa hiyo jamaa alivyotuface nini tukaishi naye fresh.
Na fresh kabisa. Mapokeo yamekuwaje baada ya video kutoka?
Mapokeo ni mazuri sana, yanaridhisha.
Nimeona comment ni nyingi sana kwamba Misso Misondo mmemfunika Rayvanny kwenye hii video. Unajisikiaje zile comment?
Hizo comment ni za kawaida tu. Watu si ndio wanaona? Ila kwani ngoma ya nani?
Ya Rayvanny?
Basi.
Kwamba nyinyi ndio mmefunika mle ndani.
Si tumeitwa bwana, fanyeni kazi. Unajua sisi tunafanya kazi, sawa? Sisi tunafanya kazi. Yaani mtu wote wewe njoni mfanye kazi. Sisi tunaua. Kwa hiyo si bwana fanyeni kazi. Sisi tukafanya kazi.
Ni kweli kwamba Rayvanny amewahi, hii ilikuwa ni nafasi ya Harmonize?
Hilo swala hata silijui hilo.
Kwamba Rayvanny ndo amewahi kabisa kwenda kumzima Harmonize asifanye kazi na nyinyi.
Hilo swala kama Harmonize alikuwa na plan ya kufanya kazi na sisi, hilo silifahamu.
Harmonize hajacheki mpaka sasa hivi. Nyinyi ni ndugu.
Kwani siwezi jua labda katucheki au hajatucheki, kwa sababu unajua mimi na uongozi. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu alimcheki kati yetu, sifahamu.
Lakini wewe kama Misso Misondo mwenyewe unatamani kuona naye Harmonize anafanya kitu na nyinyi?
Sio jambo baya, ni jambo zuri. Yaani msanii wote ambaye unajua wasanii wa kwetu mimi na appreciate sana na wakubali. Msanii wote yule wa Bongo, oa, tufanye kitu tunafanya fresh.
Mnatumiaje hii nafasi ambayo mmepata sasa hivi na mmekuja kwa kasi kweli kweli? Hii nafasi mnaitumiaje?
Tunaitumia kwa sababu nafasi hii sio ya pili au ya kwanza. Tumeanza huko tukawa watu wametupokea vizuri. Kwa hiyo nafasi yetu bado tunaendelea kuitumia tu kama tunavyoitumia siku zote.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.